Tunaposoma kitabu cha Wagalatia sura ya 9 na mstari wa 7 na kuendelea, neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ndugu zangu, leo nataka kuongea au kushirikishana na wewe jambo moja hili. Ninapoongelea habari ya kupanda na kuvuna, kuna mtu ataniambia mimi sio mkulima. Lakini katika shamba la Mungu sisi sote ni wakulima. Mimi na wewe wote ni wakulima. Yawezekana wewe ni tajiri kuliko mimi, lakini wewe ni mkulima. Yawezekana wewe una cheo kuliko mimi, cheo kikubwa kuliko mimi, lakini wewe ni mkulima. Yawezekana wewe una biashara nzuri kuliko mimi, lakini wewe ni mkulima. Yawezekana una kazi kubwa kuliko mimi, lakini wewe ni mkulima. Yawezekana una hadhi kubwa kuliko mimi, lakini wewe ni mkulima. Na yawezekana watu hawajawahi kukuona ukienda shambani ukiwa umebeba jembe, lakini wewe ni mkulima. Nataka kukujulisha jambo ambalo yawezekana kwamba yawezekana ulikuwa ulijui, yawezekana ulikuwa ufahamu kwamba wewe ni mkulima. Wewe ni mkulima. Biblia inasema tusidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kile apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ni lazima uwe makini sana na unachokipanda, kwa sababu kile unachokipanda utakivuna hata kwa lazima. Ukulima wa kawaida tuliozoea, mtu anapanda kwa hiari, anapalilia kwa hiari, anavuna kwa hiari. Lakini ukulima katika shamba la Mungu unaweza ukapanda bila kujua, ukapanda kwamba ulikuwa hujui, lakini ukawa unapalilia na bado hujijui kwamba uko shambani, na baadaye utakuja kuvuna. Sasa penye mavuno pale ndo pana kazi. Penye mavuno pale ndo penye mavuno pale ndo pana kazi, ambapo watu wengi sasa wanakuja kufeli. Anapanda, anapalilia, lakini wakati wa kuvuna anatamani asingevuna. Kwenye shamba la Mungu utavuna ya lazima tu. Na ndio maana Biblia inatutahadharisha kwamba Mungu hadhihakiwi. Kile unachokipanda ni lazima utakivuna. Hata kama ulikipanda thirini, lazima utakivuna. Na unapokivuna unakivuna hadharani. Hata kama ulikipanda ukiwa chumbani mwako, wakati wa kuvuna watu wote tutashuhudia kwamba he, amevuna haya, kumbe ndo aliyokuwa anayapanda. Kwa sababu kwa Mungu hakuna tendo lolote utakalolifanya chini ya jua ambalo Mungu halijui. Mungu hahitaji mashahidi wa kibinadamu. Leo nikikwambia wewe jambo fulani, nikikusema wewe jambo fulani, unaweza kuniambia nipe mashahidi. Lakini kwa Mungu, Mungu hahitaji mashahidi. Mungu amejitosheleza. Anapoamua kukulipa kile ambacho umekifanya, anapoamua kukulipa ulichokifanya, hahitaji mashahidi wa kumshuhudia, wa kumsaidia kufanya ile kazi. Mungu ni hakimu aliyejitosheleza, anayehukumu kwa haki. Ana uwezo wa kumlipa kila mtu sawa sawa na vile alivyofanya. Kwa hiyo lazima ufikirie sana kuhusu kile unachokipanda, kwa sababu utakivuna ya lazima, hata kama hutaki. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Na haijalishi kwamba ulichokuwa unakipanda ulikuwa unamsaidia ni mtu. Haijalishi kwamba ulikuwa unapanda kwenye shamba la mtu, ulikuwa unamsaidia mtu kupanda. Lakini unapomsaidia mtu kupanda, kwa upande mwingine na wewe mwenyewe unapanda. Kwa hiyo tambua kwamba utavuna. Ni wazi kwamba leo hii utakapokutwa unamsaidia mtu kupanda bangi kwa sababu hauijui, Yaani hauijui, ukaitwa tu na mtu, bwana njoo unisaidie, nimelima shamba nataka kupanda. Akakupa mbegu, na wewe ukabeba mbegu mkaanza kupanda. Serikali itakapowakuta mnapanda mbegu za bangi kwa sababu wewe hauzijui, hiyo haitakuwa sababu ya serikali kukuacha wewe usiadhibiwe na sheria. Sheria itakuadhibu tu kwa sababu kisheria unafanya ni kosa. Kwa hiyo ile kusema mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa sifahamu, nilikuwa napanda kwa sababu sijui kwamba ni bangi, haiwezi kukusaidia. Yaani sheria itafuata mkondo wake. Sheria itatimiza kile ambacho imekiandika. Na ndivyo ilivyo. Mungu ni zaidi ya sheria. Msimamo alionao Mungu ni zaidi ya sheria. Mungu anapofanya jambo ni zaidi ya sheria. Mungu ni mwenye haki hata kuzidi sheria za kibinadamu. Sheria za kibinadamu hazina haki inayotosheleza, lakini Mungu ndiye mwenye haki zaidi ya sheria. Maana hata sheria, watu walioziweka hizi sheria waliwekwa pia kwa akili waliopewa na Mungu. Sasa kama wametumia akili waliopewa na Mungu wakaweka sheria, maanake yuko Mungu mwenye nguvu zaidi ya sheria, ambaye anapoamua kufanya jambo lake hahitaji kuingiliwa na mtu. Kwa hiyo wakati unapofika wakati wa kuvuna, Mungu akiamua kwamba wakati wa kuvuna kwako umefika, hauwezi kumzuia, utavuna tu. Hata kama utalia na kusaga meno, lakini kama ni wakati wako wa kuvuna, utavuna tu. Utavuna tu kwa machozi. Utasema nisamehe, utaomba toba. Toba yako haitasikiwa kwa sababu ni wakati wako wa kuvuna. Kwa wakati wa kuwa makini ni wakati wa kupanda. Wakati wa kupanda unaweza ukajizuia, usipande mbegu mbaya, usipande mbegu ambayo itakuumiza, usipande mbegu ambayo itakuletea madhara. Lakini na hata kama umeshapanda pia, hata kama umeshapanda, ni wakati ambao unaweza ukang'oa mapando yote uliyoyapanda. Kama najua umepanda mbegu mbaya, unaweza ukaing'oa sasa hivi. Usiende kuipalilia, usiwekee mbolea, usiipigie booster, usiipigie dawa kwamba isiharibike, kwa sababu ni mbegu mbaya. Wewe ukijigundua tu kwamba umepanda mbegu mbaya, achana nayo. Acha kuifuatilia, unaipalilia, unaitolea nyasi, unainunulia dawa, dawa za kuistawisha vizuri, na unajua umepanda ni mbegu mbaya. Achana na hiyo mbegu mbaya. Achana na hiyo mbegu mbaya. Mungu anakuambia leo, achana na hiyo mbegu mbaya. Yamkini unataka Mungu aje mwenyewe. Hapana. Mungu ana watumishi wengi. Mungu anawatumia watumishi wengi, na hata mimi ni mmojawapo. Usisubiri kwamba Mungu atakuja kukuambia. Mungu hawezi kuja kukuambia. Kuna wakati utakapoingia kuvuna, utalia sana, utajuta na utamlaumu Mungu. Utamwambia Mungu, kwa nini haukuniambia? Mimi nilikuwa sijui. Mungu atakwambia, niliwatuma watumishi wangu, uliwadharau. Niliwatuma watumishi wangu, uliwajibu vibaya. Niliwatuma watumishi wangu, uliwaua. Niliwatuma watumishi wangu, haukuwasikiliza. Watumishi wa kusikilizwa ambao Mungu ametutuma, na mimi ni miongoni mwao. Usiponisikiliza mimi, hujamsikiliza Mungu, kwa sababu ninachokiongea, naongea kitu ambacho Mungu amekiandika katika Biblia. Sikia sauti ya Mungu, panda mema, uvune mema. Usipande mabaya yatakayokufanya ujute, ulie na kusaga meno, hata kuwepo mtu wa kukusaidia siku ya kuvuna kwako.